Marubani wawili wa ndege binafsi walifariki dunia jana Jumapili, Juni 7 mwaka 2026 baada ya ndege ya kifahari aina ya Gulfstream G200 iliyokuwa imesajiliwa nchini Marekani kuanguka na kulipuka kwa moto wakati wa jaribio la kutua kwa dharura katika Jamhuri ya Dominika, tukio lililotokea baada ya ndege hiyo kuripoti hitilafu kubwa ya kiufundi ikiwa safarini kuelekea Texas nchini Marekani. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka kwa mamlaka za usafiri wa anga, ndege hiyo ilikuwa imeondoka katika eneo la La Romana na ilikuwa takriban maili 16 za baharini kusini magharibi mwa mji huo iliporipoti hali hatari kutokana na matatizo makubwa ya kiufundi yaliyoathiri uwezo wake wa kuendelea na safari kwa usalama. Baada ya kugundua hitilafu hizo, marubani waliamua kurejea haraka kwenye uwanja wa ndege waliotoka kwa lengo la kufanya kutua kwa dharura ili kuzuia ajali kubwa zaidi. Hata hivyo, juhudi hizo hazikufanikiwa baada ya ndege hiyo kupoteza udhibiti ilipokuwa ikigusa ardhi wakati wa kutua kabla ya kuanguka na kushika moto ghafla. Mashuhuda wa tukio hilo walieleza kuwa sekunde chache baada ya ndege kugonga ardhi, mlipuko mkubwa ulitokea na kusababisha mpira mkubwa wa moto kuonekana katika eneo hilo, huku moshi mzito ukifunika sehemu ya uwanja wa ndege na maeneo ya karibu. Timu za zimamoto na uokoaji zilifika haraka katika eneo la tukio baadaye na kuanza juhudi za kuzima moto pamoja na kutafuta manusura. Lakini kwa mujibu wa ripoti za awali, marubani wawili waliokuwa ndani ya ndege hiyo walithibitishwa kufariki dunia papo hapo kutokana na ukubwa wa ajali na moto uliozuka. Taarifa za mwanzo zinaonyesha kuwa hakuna abiria wengine waliokuwa ndani ya ndege hiyo wakati wa ajali hiyo, jambo lililosaidia kupunguza idadi ya vifo ambavyo vingetokea endapo ndege hiyo ingebeba watu wengi zaidi. Wachunguzi wanatarajiwa kuchunguza taarifa za mawasiliano ya marubani, mfumo wa injini pamoja na vifaa vya kurekodi taarifa za safari ili kupata ukweli wa kilichotokea kabla ya ajali hiyo. Ajali hiyo imezua huzuni na maswali mapya kuhusu usalama wa ndege binafsi za kifahari, hasa pale zinapokumbwa na hitilafu za ghafla za kiufundi wakati wa safari za masafa marefu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.